Well, vipi mambo yako yanaendaje? Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, lakini kama kawaida nikukumbushe tu kama haujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Cha kufanya ni kwenda chini ya hii video, then utabonyeza neno lililoandikwa subscribe, kwa mbele utakutana na alama ya kengele, pia utaibofya, wenyewe wataalamu wanaita notification bell. Anyway, nikukaribisha basi, na kama kawaida ukiniona nimesogea hapa basi ni kwa lengo moja tu la kukuletea habari ambazo zimekuwa zikitrend ama kuzungumziwa sana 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 kwenye mitandao ya kijamii, lakini vile vile kuhusiana na issue ambazo zinakuwa zina trend ndani na hata nje ya nchi. Lengo tu ni kukushirikisha na kukujuza kile ambacho kinakuwa kinaendelea kutoka huko IG ama Instagram ama sehemu yoyote ile ambapo ni chanzo chochote kile cha habari. Anyway, kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii especially page hizi za Udaku Udaku, utapata kufahamu kwamba kuna video clip ambayo inasambaa sana ikimwonyesha Fahyma ama aliyekuwa mpenzi wa Rayvanny ama mzazi mwenzake wa Rayvanny, ikionyesha kwamba anacheza wimbo wa Duduke ambao ameimba Simi, then yani maadhi ya huo wimbo, yani maana ya maneno ya huo wimbo wa Duduke, alafu the way yeye mwenyewe alivyokuwa anaucheza ni design fulani hivi imeonyesha ama uhalisia wa hiyo kitu ni kama ni mjamzito fulani hivi. Sasa watu mashabiki wengi sana wanajiuliza sasa, itakuwaje? Je, ni kweli ni mjamzito? Na kama ni ujauzito, je, ni wa Rayvanny ama ni wa nani? Na kama una kumbukizi ama una kumbukumbu nzuri, utapata kukumbuka kwamba kuna vitu vingi ambavyo vilitokea huko nyuma kuhusiana na hii kapo mpaka ikakatika katika mpaka mrembo yule Nana akahusishwa kwamba yeye ndio chanzo kikubwa sana cha hii kapo kuvunjika, lakini baadaye wakaja kuweka bayana kwamba Nana wala hahusiki, ila ni mambo yao tu wenyewe wawili, ambapo hatukuwahi kufahamu sababu mpaka leo hii. Lakini issue ambayo ilikuwa inaendelea ni kwamba mpaka sasa hivi haieleweki kama hawa watu wamesharudi kwenye mahusiano ama ni vipi, kwa sababu hata Fahyma mwenyewe hakuwahi kulizungumzia hilo, even Rayvanny hajawahi kuzungumzia hilo kama tayari wamesharudi kwenye mahusiano. Lakini kuna baadhi tu ya majibu ama comment za Fahyma zinaashiria kama kuna kitu ambacho kinaendelea kati yeye na Rayvanny. Na maana pale ambapo mashabiki, unajua mashabiki ni watu ambao wakudadavu, yani wakutafuta tafuta vijitu fulani hivyo. Utakuta mtu kaposti kitu fulani alafu pale pale anakuja anajikomentisha na vitu vingine kama hivyo kwa maneno ya kashfa fulani. Sasa huyu Rayvanny amekuwa, I mean huyu Fahyma amekuwa ni mtu ambaye wa kuwajibu baadhi ya majibu fulani hivi na vitu vingine kama hivyo. Kuna shabiki fulani kipindi cha nyuma aliwahi kumuuliza kuhusiana na yeye na Rayvanny kwamba wako vipi na vitu vingine kama hivyo, ila huyu Fahyma akajibu kama yeye ni mtoto wa Kitanga, I mean haachiki hivi hivi na vitu vingine kama hivyo. Sasa kama unafahamu sifa kubwa za watu wa Kitanga, huwa kuna mambo fulani hivi wanayafanya ambayo ni vigumu sana kuachika watu. Ikawa ni story kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba mbona amesema hivi, na maana bado anaendelea ama walishayazungumza, walikaa chini wakaongea kama ni wote ni wazazi wajue ni namna gani wanaweza kumlea mtoto wao pamoja, warudishe mahusiano, ndio maana ameongea hivi ama ni vipi, lakini hakuna aliyeweza kujua ukweli mpaka hivi sasa. Sasa hiyo video clip iliyoonekana hapo imezua utata kidogo, kwa sababu jinsi anavyoimba alafu ye mwenyewe huyo mtunzi wa huo wimbo na hayo maneno anavyoelezea na yeye mwenyewe Fahyma anavyoimba ni mule mule, yani ni mule mule mwenyewe Simi aliutunga ama aliuimba design fulani hivi, amemwimbia mtoto wake aliyokuwa tumboni kwamba anawish one day aje kumuona mkiss na vitu vingine kama hivi. Sasa na huku naye Fahyma amewimba huo wimbo then akishika kitumbo chake kama kana, yani kama ka kitambi fulani hivi, ka kibendi fulani hivi. Sasa ni kitu ambacho kimezua gumzo na watu wengi sana kujiuliza na kusema ina maana hii lockdown hii ama hii karantini ndio imefanya mambo yawe hivi. Na of course karantini itazua mengi sana, tutapata visa vingi sana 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 ama kesi nyingi sana kuhusiana na karantini, hasa kwa habari za hivi ujauzito. Nimesikia juzi kati hivi kuna mdahalo fulani ulikuwa unaendelea kwamba walikuwa wanazungumzia design fulani vya hao wanafunzi ambao wako ambao yani shule si zimefungwa. Sasa kuna wanafunzi wengi ambao wako huku nyumbani kwa kipindi hiki, yani watu wanahofia kwamba shule zikifunguliwa, sidhani kama ile idadi ya watu ambao wataruhusiwa kuendelea na Masomo wataendelea na masomo kutokana na kesi kama hizi zitakuwa nyingi, kwa sababu hao ambao wako nyumbani ni watu wazima na tayari walishaacha maboyfriend zao huku nyumbani, especially waliokuwa wanasoma boarding, lakini hata wadai. Kwa hiki ni kipindi kwa wanakiona kama ni kipindi cha kula bata na mteremko wa design hiyo. Kwa ni kesi nyingi sana za mimba kwa wadada ndio tutakazozisolve baada ya kufungua shule. Unaona kabisa kwamba kuna mabadiliko fulani ambayo yatakuwepo kwa wanafunzi. Sasa ukija huku kwa Fahyma naye, ama vitu ambavyo vitakuwa vinaendelea sasa hivi kwa watu kama hawa, unaona kabisa kwamba matokeo yake ni hivyo, pregnant na hivyo yani. Sasa sielewi ni kwa nini watu wamezungumzia hivi kwamba lockdown ama quarantine ndio imefanya Fahyma awe hivi. Sasa kuna wengine nakasema tunaomba hata hii mimba isiwe ya Rayvanny. Sasa sielewi naomba iwe ya nani, lakini kuna utata kidogo kwa sababu hakuna anayejua ukweli kwamba hawa watu wamerudi ama hawajarudi, japokuwa hakuna hata anayemposti mwenzake, hakuna hata anayemzungumzia mwenzake, hakuna, unajua ni kuna mambo fulani hivi. Lakini utata uliopo ni kwamba kwenye peji mwenyewe ile ya kwenye peji yake Fahyma bado hajaitoa lile jina la Fahyvanny. Unajua ile Fahyvanny ni muunganiko wake yeye, jina lake Fahyma pamoja na Rayvanny, akatoa ile Ray akaiacha pale Vani, then kwenye jina lake akatoa ile Fahyma, akatoa zile herufi akabakiza tu pale Fahyvanny. Sasa watu wanasema kama bado, yani kama angeamua kumove on, yani kwamba asingekuwa anamfikiria wala kumweka akilini huyo ex wake ama baba wa mtoto wake, na kama angekuwa hayuko naye sasa hivi, basi hata hiyo biography ingebadilika. Tunaona kabisa kwenye baadhi ya couple watu wengi sana wakishaachana, unaona kabisa kuna vitu ambavyo vinabadilika. Utakuta mwingine anafuta kabisa picha za yule aliyekuwa mpenzi wake ama watoto zake ama kile kitu ambacho kimekuwa kimemkwaza, unakuta anafuta kabisa zile picha kwenye page yake. Hata pale kwenye bio kama aliwahi kuandika kuhusiana na huyo mtu anafuta. Hata kwa mfano mzuri kwa Tanasha, kwenye bio ya kwenye ile page ya mtoto wake Nasib, kuna vitu ambavyo alivifuta pale kwamba alikuwa ameandika huyu Nasib ni mtoto wake yeye pamoja na Diamond, lakini pale akaenda kufuta lile jina la Diamond. Tunaona vitu vingi sana huwa vinafanyika, lakini kwa Fahyma hajabadilisha hata lile jina. Kwa hiyo bado watu wanafikiria kwamba huenda kukawa na vitu kama hivi ambavyo vinaendelea kati yao. Sasa na hii kitu ambayo inazunguka kwenye mitandao ya kijamii, clip ikimuonyesha Fahyma anacheza wimbo huo wa Duduke, alafu ikiweka yani ikiashiria kwamba ama ikionyesha kwamba ni kama design fulani hivi ni mjamzito. Alafu ukizingatia huu wimbo, kuna watu wanasema labda hii post ni ya kitambo kidogo, sio cha sasa hivi, lakini ukija kufikiria vizuri hii Duduke imetoka mwaka huu huu 2020 kwenye mwezi April hivi, kama mwezi wa 4 hivi, hii kitu ndo iliachiwa na Simi by Simi. Sasa kama ni kitu ya muda mrefu, afu huu wimbo ni wa siku hizi karibu, labda tu alifanya nanilia, alifanya tu ni kweli inaweza ikawa ni ya muda mrefu, ila ameamua tu kuifanya sasa hivi, lakini hapana kwa kweli, kwa sababu ukiona anavyocheza na anavyoimba na huo wimbo, the way yeye mwenyewe alivyo, afadhali ingekuwa kama ni editing kwamba wimbo unaimbwa hivi alafu yeye mwenyewe anacheza hivi au background, lakini unaona kabisa anachokiimba ndicho anachokifanya, alafu ni cha sasa hivi sasa hivi. Kwa ndo kitu ambacho kimezua utata kwamba huenda ikawa ni kweli ni mjamzito, lakini zaidi ni swali ambalo watu wanajiuliza, je, huo ujauzito ni wa nani? Je, kuna vitu ambavyo yani ni kwamba walisharudiana na Rayvanny, Rayvanny ndo amesababisha ama ni nani mwingine? Lakini kama ni kweli basi ni jambo la heri, kwa sababu hakuna mtu ambaye hawishi kuwa na mtoto. Unajua ni kitu ambacho watu wengi sana huwa wanakitamani, alafu ukizingatia yule mtoto sasa hivi ni mkubwa, anaenda kama kwenye miaka 5 hivi kama sikosei. Sasa unaona kabisa kwamba wana uwezo huo wa kuongeza tena mtoto mwingine kwa namna moja ama nyingine. Sasa ndo hivyo, hatujui kwamba huyu mtoto atakuwa ni wa nani ama huo ujauzito utakuwa ni wa nani. Je, mwenzangu una kipi cha kuongezea? Na the way unavyoona hapo ni kweli ama ni vile unajua mtu anaweza kapiga picha tu afu akatunisha kitumbo chake kuonyesha kwamba ni mjamzito, kumbe ni kitambi chake tu mwenyewe. Hizo vitu zipo, yani hizo drama huwa zipo. Sasa kwa jinsi unavyoona hii ni kitu real kabisa au ni kitambi chake mwenyewe au kuna vitu tu amevifanya mpaka imekuwa hivi? Na kama ni kweli, je, wewe unaweza kuniambia kwamba inaweza ikawa ya nani? Huenda mwenzangu ukawa na majibu sahihi, basi uta drop comment yako hapo kwenye uwanja wa comment. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe na usisahau kushare na kulike pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.